Unajua, watu waadilifu, watu wema na wale ambao wanapenda ukweli na wanapenda haki wanakutana na vikwazo vingi sana. Wakati wa ukoloni, wazungu walikuwa wanawatumia Waafrika wenzetu kuwasaliti weusi wenzao ama Waafrika wenzao, na wakoloni wameondoka wakatuachia sisi Waafrika wenyewe. Lakini hata Waafrika wenyewe pia tumegawanyika kwenye groups. Ukionekana wewe unapenda usawa, unapenda haki, ni mkweli, ni mwadilifu, mtu mwema, utakutana na vikwazo vingi sana kutoka kwa Waafrika wenzako na Waswahili wenzako. Kwa hiyo mimi nawashauri wale wanaojiona kwamba wao pengine ni wawazi ama wanapenda haki ama wanapenda usawa kwenye vyama hivi, ni heri wapumzike. Na washauri hivyo. Maybe watafute fursa nyingine kwenye vyama vingine, lakini kuna siasa za Kiafrika ni ngumu ngumu sana kuliko nyinyi mnavyofikiria. Ni siasa za wazungu sio ngumu, kwa sababu Ulaya siasa ni maisha ya watu, wanachukulia siasa kama maisha ya watu wa Ulaya. Afrika siasa ni organization, ndicho kinachomata Afrika. Na Afrika ukifanya kosa kubwa hata la waziwazi hauwezi kujiuzuru, lakini mzungu akifanya kosa la waziwazi anajiuzuru kwa manufaa ya umma. Lakini Afrika hiyo haipo. Unakuta Mwafrika kwenye jimbo lake kuna watu karibu 300,000 200,000, ana manyumba Dar es Salaam, huko jimboni kwake kwenyewe hata hajajenga, anaishi Dar es Salaam ama anaishi Dodoma. Na hata akifanya kosa kiasi gani hawezi kujiuzuru. Kwa hiyo tofauti ya wazungu na Waafrika, Waafrika tunaangalia sana organization, tunaangalia sana maslahi binafsi, hatuangalii watu. Nazungumzia Afrika kwa ujumla. Ingawa Mwalimu Nyerere wakati anadai uhuru angekuwa muoga, Tanganyika mpaka leo tungekuwa tunatawaliwa. Lakini naangalia vizazi vilivyofuata vya kwetu hivi, sisi ni waoga sana. Cha kwanza tunaogopa kufa, cha pili kudhalilishwa, cha tatu yani kufanywa unakuwa hoi kabisa. Ndio viongozi wengi wa Kiafrika wanaogopa sana. Juzi nilisema kuhusu hawa viongozi wanaogombea hawa anapita bila kupingwa, nikasema sio utaratibu mzuri. Kwa nini mtu upite bila kupingwa? Ungeweza hata kuchukua watu feki wanne wakakaa hapo, mwisho wa siku unapita wewe. Nikasema mimi Ridhiwani Kikwete ni rafiki yangu sana. Watu hawajuagi tu. Ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Mke wake ananifahamu. Watoto wake kama yule binti yake mkubwa ananifahamu. Kwa hiyo mimi siasa haiwezi kufanya eti urafiki wangu na mtu ukafa. Kwa hiyo still bado mimi namwombea Ridhiwani aende, pengine kuna siku naye anaweza kusema kuna mzee mmoja alikuwa rafiki yangu bwana, wakati tumeshazeeka sasa. Hebu tumkumbuke na yeye jamani. Kwa hiyo na mimi siwezi kuwa ninapokuwa ninakosoa siangalii kwamba huyu ni rafiki yangu, kwa sababu ninakosoa kwa maslahi ya watu. Lakini ukweli ni kwamba yule bwana ni rafiki yangu sana. Lakini na mimi sijawahi kumkosea heshima, na hata yeye hajawahi kunikosea heshima. Yawezekana katikati unajikwaa, labda kuna mtu wake wa karibu unamkosea heshima au na yeye anakosea heshima, lakini yeye individually Mzee Jakaya mimi yako mambo alinisaidia tu mengi mazuri tu, aliwahi kunisaidia, lazima niwe mkweli. Na kunisaidia kwake haimaanishi kwamba siwezi kuoppose anapokwenda wrong. Ridhiwani ni rafiki yangu, lakini akienda kinyume Mimi nitamtumia hata message, mbona watu wanakusema vibaya bwana? Badilika mzee, watu wanakusema vibaya. We bado una fursa nyingi, bado mdogo. Kuna siasa chafu sana Afrika. Afrika tuna siasa chafu sana, na ndio maana unakuta tunaendelea kuwa tegemezi tu. Personal interest, mtu anakutupa. Pengine mtu ampelekewa tu uongo, unasema wewe hufai. Kwa hiyo yani sisi Afrika tuna visasi. Unafanya siasa kwa ajili ya visasi. Umlipizie mwingine, umlipizie huyu, umlipizie huyu. Wazungu hawana visasi. Lakini Afrika siasa zetu zinatawaliwa na visasi. Kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa nini uwe na visasi? Kwa sababu mimi naamini kuna kufa tu. Yaani ukimfanyia mwenzako jambo baya, kesho utakuwa chini ya kaburi, utaoza tu. Umeshamuondoa huyu na we kesho utafuata. Ndio hivyo. Kwa hiyo Afrika tuna siasa za visasi. Na huwa najiuliza sisi ni kwa nini tunakuwa na visasi. Kwa sababu kwa mfano Tanzania ni nchi yetu sote. Kwa nini umtendee mwenzako sivyo? Kwa nini umtengenezee mwenzako fitna haribikiwe? Unaona, kwa sababu kwa mfano mimi kuna wakati nilikuwa naongea sana kipindi cha nyuma kile. Sasa mitandaoni ukisoma humu, mbona wewe ulikuwa unawadhalilisha watu? Hivi mimi niliwahi kumdhalilisha nani? Yaani mimi nikikwambia wewe ni mwizi na kudhalilisha, na ushahidi upo kwa wewe si fisadi wewe. Yaani huyu ni fisadi. Unasema ni fisadi. Kisa aliwahi kutembea tu na rafiki yako, basi unaona kama anadhalilishwa. Kwa hiyo tatizo la nchi hii pia ni wananchi sisi wenyewe. Yaani tatizo la Tanzania linaanzia kwa wananchi wenyewe kutojitambua. Profesa na darasa la saba wanafanana, baba mmoja mama mmoja. Mtu mwenye masters na form 4 wanafanana, baba mmoja mama mmoja. Yaani huwezi kukuta tofauti ya profesa na ambaye hajasoma. Aliyesoma na asiyesoma wanafanana tu, hamna tofauti yoyote. Na hicho ndo kimetukosti. Labda niseme wazungu nao walituletea elimu kwa ajili ya kutuhadaa tu, haikuwa na manufaa yoyote. Unaletewa elimu kutoka Ulaya huko, wao wanajifunza namna ya kutengeneza ndege, treni, si meli. Sisi tunafundisha watoto wetu wakati mwingine kukata viuno tu. Yaani ndio tofauti yetu na wazungu. Yaani watu wanazungumza asubuhi mpaka asubuhi, wanazungumzia Manchester United, Arsenal, Simba, Yanga. Yaani ukisikiliza redio na TV, vipindi vyote ni vya michezo. Hakuna kipindi hata kimoja cha maana ambacho kinahamasisha watu kutumia rasilimali zao kwa ajili ya manufaa yao. Always sports, mimi Manchester, mimi Arsenal, mimi Yanga, mimi Simba. Ni kizazi na kizazi. Atawazalini kwamba kuna uranium ambayo inaweza ikamsaidia ili umeme usikatike Tanzania, uranium madini yanayotengeneza nini na nini na nini. Tuna Tanzanite peke yake duniani inapatikana kwetu. Tuna mbuga kubwa za Serengeti, Selous. Lakini vijana kama nyinyi mnawaza kina Zuchu, kina Diamond. Yaani unamaliza degree unamwaza Diamond, uwe kama Diamond au uwe kama Zuchu. Ulaya anaingia tu chekechea pale, anafundishwa kwamba bara la Afrika hawajitambui, kule sijui wakoje. Sisi unafundishwa kwamba panzi ana miguu minne, jongoo sijui anafanya nini, tumbili sijui ana miguu mingapi, sijui binadamu alikuwa zamani alikuwa ni nyani, sokwe mtu, tukafuata hatua hatua tukaja tukawa binadamu. Unaona wazungu walivyokuwa wanatupiga za uso.